Kwa hivyo kwa sasa miradi iliyotekelezwa tu kupitia RUWASA kwa maana ya serikali na kwa maeneo yetu ya kihuduma tumeweza kutekeleza miradi miwili mikubwa. Mradi wa kwanza umejengwa katika kijiji cha Buganzu ambao umetumia zaidi ya milioni 257 na mradi wa pili umetekelezwa katika kijiji cha Kanembwa ambao umetumia zaidi ya milioni 455. Miradi hiyo yote miwili imehusisha ujenzi wa matenki ya kuhifadhia maji, usambazaji wa mtandao wa bomba kwa zaidi ya kilomita 14 kwa miradi yote miwili, lakini pia ujenzi wa nyumba za pampu. Baada ya ujenzi wa hivyo vitu vyote, serikali imehakikisha kwamba inapeleka huduma ya maji karibu na wananchi wake. Katika miradi hiyo yote miwili imefanikiwa kujenga vituo vya kuchotea maji 15. Tumepokea maelekezo ya serikali kama watoaji wa huduma ya maji ngazi ya jamii pamoja na makusanyo ya kujiendesha, tunatakiwa pia kuhakikisha wananchi wanasogezewa mtandao wa bomba karibu yao kwa ajili ya kuvuta maji majumbani. Kwa hivyo tunaendelea na taratibu za kuwasogezea wananchi mabomba karibu yao, karibu na nyumba zao kwa ajili ya kuvuta huduma ya maji majumbani mwao. Kwa kweli kwa kata hii ya Uyovu na kata ya Runzewe Magharibi tumepata bahati, na kwa Bukombe kwa ujumla tumepata mheshimiwa mbunge ambaye ni mpambanaji sana. Amekuwa ni mpambanaji kwanza katika kuhakikisha fedha za maendeleo zinapatikana katika hii miradi ya maji na kuhakikisha maji yanaendelea kuwepo, na pili amekuwa akipambana katika kuhakikisha analinda maslahi ya kiutumishi kwa maana ya maelekezo, lakini pia amekuwa akituelekeza kwamba ni lazima tuwe tunafuata vigezo vya kisheria katika utoaji wa huduma. Kwa hivyo tumepata bahati kubwa kuwa na mbunge ambaye anasikiliza vitu vyote ambavyo wataalamu wake katika jimbo lake tumekuwa tukimuomba, na amekuwa akipambana katika kuhakikisha zile fedha zinakuwa zinapatikana. Kwa mfano katika kata yetu ya Uyovu tumefanikiwa kupata zaidi ya milioni 700 ndani ya miaka miwili tu. Tumepata zaidi ya milioni 700 hizo katika kuhakikisha huduma ya maji safi, salama na yenye kujitosheleza yanapatikana katika kata hii ya Uyovu. Lakini pia ameendelea kutuhamasisha katika utoaji wa huduma bora kwa maana ya kutuelekeza katika kukidhi vile viwango ambavyo vimewekwa na vigezo vya hii mipango ambayo fedha hizo zinakuwa zinapatikana kwa maana ya mipango ya P4R na PBR. Tunatoa wito kwa wananchi wetu wote wa haya maeneo ya kihuduma ambayo tunayahudumia kwa maana ya Uyovu pamoja na Runzewe Magharibi kwamba waendelee kuilinda na kuihifadhi hii miradi ya maji pamoja na vyanzo vya maji, kwa sababu ufanisi wa miradi ya maji unapatikana pale ambapo vyanzo vya maji vinakuwa vimehifadhiwa vizuri pamoja na ulinzi wa miundombinu yake. Kwa hivyo tunatoa hamasa kwa wananchi wetu waendelee kuihifadhi na kulinda hii miradi ya maji na vyanzo vya maji kwa ajili ya maendeleo endelevu na miradi ambayo inakuwepo kwa muda mrefu.
Kwa kweli tunamshukuru sana mbunge wetu Doto Biteko kwa kutuletea huduma ya maji. Kwa kweli sasa hivi vitu vingi vinaenda vizuri tu. Tunafanya shughuli za umwagiliaji, tunahudumia mifugo. Kwa kweli huduma ya maji inatusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Mwanzoni tulikuwa tunateseka sana, tulikuwa tunafuata maji umbali mrefu sana, na tulikuwa tunaenda kupanga foleni kubwa sana. Kwa sasa maji yapo karibu, tunafanya vyovyote vile tunavyoweza, maji tunatumia tunavyoweza, na yapo mengi ya kutosha. Yaani kwa kweli tunamshukuru sana mbunge wetu.